Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube na kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya channel ya YouTube. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ninayopost kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare. Usisahau kuwashirikisha watu wengine ya mafundisho ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube. Na tunaendelea kujifunza mfululizo wetu wa masomo kwa habari ya kutafuta uchumba na ndoa. Tuliangalia sehemu ya kwanza, na sehemu ya kwanza ilikuwa kama ni utangulizi tu kuweka msingi wa haya mafundisho. Leo tunaingia sehemu ya pili. Na katika sehemu ya pili tutajifunza mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa, mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa, mambo ya kuzingatia kabla ya kuoa, mambo ya kuzingatia. Kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuyazingatia kabla ya kuoa. Namna unavyoanza kwenye ndoa, kwenye mchakato unavyoanza kwenye mchakato wa kuingia kwenye ndoa ni muhimu sana. Chochote kile, tunajua kwamba uimara wa nyumba unategemea msingi, na msingi ni kitu chochote ambacho kinaanza. Kwa namna unapoanza kuingia kwenye ndoa ni muhimu sana. Na swali namba moja ambalo nitakuwa kujiuliza wewe, kama unafikiri kwamba wakati umefika wa kuwa na mwenzi wako, inabidi ujiulize, ninaingiaje katika ndoa? Kumbuka kwenye kipindi kilichopita tuliangalia kwenye Zaburi 11:3, Zaburi sura ya 11 mstari wa 3 kwamba misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Namna unavyoingia kwenye ndoa ndicho kitakachoamua ndoa yako iwe na amani au isiwe na amani. Kwa lazima ujiulize swali, ninaingiaje katika ndoa? Ninaingiaje katika ndoa? Kwa jambo la kwanza la msingi la kuzingatia kabla ya kuoa ni kutafuta mwenzi wa maisha yako, ni kutafuta mchumba. Ndio jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Mithali 18:18 22, na Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema. Apataye mke apata kitu chema. Lakini ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza linatumia neno find. Neno find kwa maana nikitafsiri kutoka kwenye Kiingereza naweza kusema kwamba atafutaye mke apata kitu chema, atafutaye mke. Kwa hiyo mke anatafutwa. Biblia haijasema kwamba aombaye mke. Je, kumwomba Mungu ni kosa? Hapana, si kosa. Ni vyema kumshirikisha Mungu kwa sababu yeye ndiye anayejua mioyo ya watu. Mioyo ya watu. Biblia haijasema kwamba apewaye mke na baba yake, bali imesema atafutaye mke. Atafutaye mke. Kwa hiyo mke anatafuta. Mungu anatutaka tutafute mke. Lakini yeye anaweza katusaidia, anaweza katuongoza kupata mtu sahihi. Kupata mtu sahihi. Lakini jukumu la kutafuta, mwenye jukumu la kutafuta ni sisi. Mwenye jukumu la kutafuta ni wewe. Ni wewe, ndio wewe ndio unayetakiwa kutafuta. Wewe ndio unayetakiwa kutafuta. Kwa kutafuta mke ni mchakato. Ni mchakato. Mchakato. Ni mchakato ambao unaufuata ukiwa umefumbua macho yako, ukiwa na ufahamu wako. Na unatafuta nini? Unatafuta yule ambaye unafikiri kwamba mtaendana naye, yule ambaye unafikiri kwamba atakuwa anafaa kuwa mwenzi wa maisha yake. Jukumu la kutafuta ni wewe. Mtu pekee ambaye alipewa tu mke alikuwa ni Adam. Ni Adam pekee yake ambaye alilala usingizi, alipoamka akamkuta mke huyo hapo. Lakini baada ya hapo kila aliyeoa alikuwa anatafuta mke. Alikuwa anatafuta mke. Na kumbuka, mchakato wa kutafuta sio wa kiroho, bali ni wa vitendo. Na wewe kufungua ufahamu wako, na wewe kufumbua macho yako na kutafuta mtu sahihi ambaye mnaweza kuendana naye, mtu sahihi ambaye utaweza kuishi naye maisha yako yote. Na maisha yako yote. Sio swala la kiroho, ni swala la vitendo. Ni swala la vitendo. Swala la vitendo. Huwezi kutafuta ukiwa umekaa. No, unatafuta, unatafuta, unaenda huku unatafuta. Unatafuta. Biblia inasema atafutaye mke, mke anatafuta. Unatumia macho yako, utatumia ufahamu wako, na kwa bahati nzuri Mungu ametupa akili, ametupa akili, ametupa akili. Na hizo akili tunataka kuzitumia pia katika kutafuta mke. Roho Mtakatifu unaweza kumshirikisha, narudia tena, Roho Mtakatifu unaweza kumshirikisha, Mungu unaweza kumshirikisha katika unapotafuta, sio ukiwa umekaa, unapotafuta Roho Mtakatifu unaweza kumtafuta. Unaweza kumshirikisha Roho Mtakatifu, unaweza kumshirikisha akusaidie kumpata mtu sahihi.
Kwa hiyo jambo la kwanza la kuzingatia kabla ya kuoa ni kutafuta mwenzi wa maisha yake, ni kutafuta mchumba, kutafuta mchumba, kutafuta ni yupi ambaye anaweza kuwa mke wangu, ni yupi ambaye anaweza kuwa mwenzi wa maisha yangu, ni yupi. Unatafuta yule ambaye anakufiti, yule ambaye unafikiri kwamba mtaendana naye, yule ambaye utafikiri kwamba unafikiri kwamba mtaishi naye maisha yako yote. Unatafuta. Jukumu la kutafuta ni wewe. Jukumu la kutafuta ni wewe. Sasa baada ya kutafuta unaingia hatua nyingine, unaita nyingine kwamba umekwisha mpata kwamba huyu ndiye ambaye anaweza kuwa mke wangu. Mfanyie tathmini. Mfanyie tathmini. Mchunguze huyo uliyempata kama kweli ni yule unayemtaka au si. Mchunguze yule unayemtaka kwamba ni kweli ndiye unayemtaka ama siye. Ama si. Kwa sababu hili ni jambo pia ambalo ni la msingi sana, ni la msingi sana. Kumbuka haya yote yanafanyika, sizungumzii kwamba unapotafuta mke unaongea na mwanamke huyu, unaongea na mwanamke huyu. No. Sizungumzii hivyo. Ninapozungumzia habari ya kumtafuta mke, unatafuta kwa ufahamu wako na kwa macho yako unaangalia, sio kuongea naye. Sio kuongea naye kwamba unaanza tayari mchakato kwanza, no. Sizungumzii hiyo. Habari ya kuongea naye hiyo ni hatua nyingine. Hiyo ni hatua nyingine. Lakini hatua ya kwanza, jambo la kwanza la kuzingatia ni kutafuta mwenzi wa maisha yako. Kumbuka nimesema kwamba namna unavyoingia kwenye ndoa ni muhimu sana. Ndio itakayoamua kwamba either ndoa yako iwe ya mafanikio, either ndoa yako iwe ya mafanikio au si. Kwa ukishampata, hebu endelea kumchunguza huyo mtu. Narudia tena, sio kwamba hiki katika hatua ya kutafuta sizungumzie habari ya kuongea na kila mwanamke, no. Nazungumzia habari ya kutafuta, lakini kinywa chake kwa unatumia macho yako, unatumia ufahamu wako. Ukishampata kwamba nafikiri kwamba huyu ndiye, kwa kumwangalia, sio kwa kuongea naye, kwa kumwangalia na kumchunguza. Hatua nyingine ya muhimu baada ya kumpata ndio kumwangalia, kumfanyia tathmini ya kina. Hebu mfanyie tathmini huyo mtu, muevaluate huyo mtu ili kupata kujua kwamba kweli huyu ndiye ninamhitaji au si, au si. Huhitaji kuingia kichwa kichwa. Ukishatafuta, hebu mfanyie tathmini huyo mtu, hebu mchunguze zaidi huyo mtu kutaka kujua kwamba huyu kweli ndiye ninayemhitaji. Ninajua kwamba una maono yake, ninajua kwamba una vision, una ndoto zako, na hizo ndoto huwezi kuzifikia kama usipopata mtu ambaye anaendana na wewe. Sasa wewe ndio mwenye kuangalia kwamba kwa jinsi ambavyo umeendelea kumfanyia utafiti, yani mfanyie utafiti huyo mtu, mchunguze kwa ndani, mchunguze kwa ndani, mchunguze kwa ndani, mchunguze kwa ndani. Sijasema kwamba anze kuongea naye kwa habari ya kufikiri kwamba kusema kwamba kwanza kumuuliza kwamba ninatamani wewe uje kuwa mke wangu. Kama ni mazungumzo, ni mazungumzo mengine tu ya kutaka kumchokonoa zaidi, kujua kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani, ni mtu wa namna gani. Kwa ukishampata, endelea kumchunguza huyo mtu, endelea kumfanyia utafiti huyo mtu, endelea kumfanyia tathmini huyo mtu, kutaka kujua kwamba huyu ndiye ninayemhitaji au si. Watu wengi wamerahisisha sana swala la kuoa, na ndio maana ndoa nyingi zimekuwa na majanga. Watu wengi sana wamerahisisha swala la kuoa, na ndio maana watu wengi wanalia kwenye ndoa zao. Wanalia kwenye ndoa zao. Hawakuwa makini kwenye kutafuta, lakini hata baada ya kumpata hakufanya utafiti zaidi. Hakufanya utafiti zaidi. Ninapozungumzia kwamba kumpata, sizungumzii habari ya kwamba umeongea naye alafu amekubali kwamba baadaye mje kuwa mke na mume. Nazungumzia tu habari ya kutumia ufahamu wao kumchunguza mtu bila kuzungumzia jambo lolote, kuongea naye kwa habari ya kuja kuoana naye. Ukishampata, mchunguze zaidi huyo mtu, mfanyie utafiti zaidi huyo mtu, mfanyie tathmini huyo mtu kujua kwamba ni yule unayemhitaji ama si. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Tutaendelea na mafundisho haya sehemu ya tatu. Tunaenda sehemu ya tatu, na sehemu ya tatu tutaangalia vigezo viwili vya kuzingatia vya kumpata mchumba kwa mtu aliyeokoka. Kwa mtu aliyeokoka, kwamba ni vitu vipi ambavyo mtu aliyeokoka anatakiwa kuvizingatia katika kutapata mwenzi wa maisha yake. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Usisahau kufuatilia sehemu ya tatu ya mafundisho haya. Katika jina la Yesu, uwe na siku njema. Amen.